Za milima na mabonde zinaita, wimbo wa bahari unacheza bila hofu.
Na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya kijiji hiki cha Ndolezi ambacho kimeendelea kujichukulia umaarufu ndani na nje ya mipaka ya ardhi ya Tanzania, na hii ni kutokana tu na kuwepo kwa kimondo hiki cha Mbozi.
Kimondo kama kimondo ni tafsiri ya neno la Kiingereza kimondo, lakini unaweza ukafika hapa ni kitu cha tofauti kidogo. Ni mwamba ambao umetoka nje ya uso wa dunia, mwamba au chuma ambao kinatoka nje ya uso wa dunia katika zile mpangilio wa zile sayari nane, katikati ya sayari ya nne na ya tano. Kwa maana unafika Mbozi lakini ukiwa angani, lakini unafika kuona Mbozi kwa macho moja kwa moja na unakishika moja kwa moja. Lakini kiko tofauti kidogo. Kimondo cha Mbozi hapa kilipo kina uzito unaokadiriwa kuwa na uzito wa tani 12 kama unavyokiona kwa nyuma huku. Lakini hapa kilipo pia kina madini ya aina tano. Asilimia kubwa sana ni madini ya chuma, 90.45 ya chuma. Ndio maana unaona kuna hii mark hapa ni kuthibitisha uwepo wa hiyo chuma. Lakini kuna madini ya nickel ambayo ni asilimia 8.69, kuna copper 0.66, sulfur 0.01 na phosphorus ambayo ni 0.11. Hao ndio madini yanayopatikana kwenye hichi kimondo cha Mbozi.
Heko kwa mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro ambao ndio wasimamizi wakuu wa eneo hili la kimondo cha Mbozi kwa kuhakikisha wanafanya maboresho makubwa yanayoendana na hadhi ya kimondo chenyewe cha Mbozi.
Vimondo vikubwa viko vichache sana. Hiki hapa Afrika Mashariki ni kimondo cha kwanza, lakini ni kimondo pekee duniani ambacho kina asilimia kubwa sana ya madini chuma kama unavyokiona hivi hapa. Lakini tukisema hivyo bado tutarudi pia kwa jamii yetu, tunatumia hiki kimondo kama sehemu ya kufanyia utamaduni, ni sehemu ya matambiko hapa tunafanyia ibada. Kwa imani zetu sisi hapa ni sehemu ya kufanya ibada. Ndio maana kuna shimo pale juu ya kimondo tunawafanyia matambiko na vitu vingine. Kwa maana tunanawa hayo maji tukiamini maji ya upako hayo tunasafisha nyota. Umeona upande ule.
Naona hapa ni kama mmejaribu kukimegamega na kukatakata. Hili lilikuwa ni jaribio la namna gani?
Hapo ni sehemu kidogo ambao walikata, ilikuwa ni wazungu miaka hiyo 1930. Walichukua hiyo sample kwa ajili ya kwenda kufanya vile vipimo nilikuwa nakwambia, uzito, kujua muundo wake kimeundwa na vitu gani, madini yake kiliyokuwa nayo. Ndio maana walichukua hiyo sample kwenda kukata hapo. Kwa hiyo sehemu zingine hizo ni watu walikuwa wanajaribu, lakini kwa sasa hivi hairuhusiwi na sijawahi kushuhudia mtu yote akifanya hiyo shughuli.
Lakini inaonekana ni kama chuma cha pua hiki, ukataji wake ni mgumu. Waliweza kufanikiwa kweli?
Yaani hapa sehemu ndogo unayoiona hiyo kwa makadirio yake inakadiriwa kama zaidi kuanzia wiki tatu. Zaidi ya wiki tatu. Yaani kwa hiyo inawezekana mwezi na siku kuendelea, kwa sababu walikuja na zile grinder za kukatia chuma, wanakata diski zinaisha, wanaagiza zingine. Kwa hiyo ilikuwa sio kazi nyepesi. Ingekuwa ni nyepesi na sisi tungebaki tuna historia hapo, kungekuwa na udongo kimondo hakipo.
Hapa ni Ndolezi mkoani Songwe, na mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, uwekezaji na biashara. Uwepo wa kimondo hiki ni utalii wa anga.